Hiyo kwingineko ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Kigeni imethibitisha usalama wa maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti uko imara baada ya ripoti za afisa wa Kenya aliyepigwa risasi kusambaa mitandaoni wiki jana. Katibu katika wizara hiyo Daktari Korir Sing'oei amesema kwamba afisa huyo alitibiwa na kupata nafuu baada ya kujeruhiwa katika makabiliano na magenge huko Port-au-Prince. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba wizara hiyo imepanga hafla ya asasi ya kiraia ya Pan Africa inayofahamika kama Africa for Initiative mwezi huu yenye lengo la kuangazia changamoto nyingi zinazoikabili nchi hiyo.
Afisa wa polisi wa Kenya ambaye ni sehemu ya misheni ya kimataifa ya usaidizi wa usalama nchini Haiti Jumanne wiki iliyopita alijeruhiwa na risasi wakati wa mapigano ya risasi na baadhi ya magenge. Kulingana na katibu mkuu wa masuala ya kigeni Korir Sing'oei, afisa huyo alijeruhiwa begani alipokuwa akijaribu kuwafukuza wahalifu wanaodaiwa kupora lori kando ya barabara ya hospitali moja ya kitaifa.
And in that context, there was a situation in which they encountered one of the gangs, and one of them was shot.
Korir amethibitisha kwamba afisa huyo wa polisi wa Kenya alitibiwa na kupata nafuu na alikuwa tayari kuungana na maafisa wengine kwenye misheni hiyo.
He's actually recovered already, and it will just take a few more days before he goes back to duty.
Licha ya usaidizi wa serikali ya Haiti katika kutekeleza wajibu wao, mojawapo ya vikwazo vinavyokabili maafisa wa usalama wa Kenya nchini Haiti ni kushindwa kwao kutangamana na wakazi wa eneo hilo kwa mazungumzo ya kina.
A resident translator as well, and they're working very closely with their counterparts within the Haitian National Police.
Kufuatia ukosefu wa taarifa mwafaka kuhusu shughuli zinazofanyika kwenye misheni hiyo, Wizara ya Mambo ya Kigeni na Africa for Haiti kwa pamoja zitakuwa mwenyeji wa tamasha la utamaduni mnamo tarehe 24 Agosti mwaka huu. Madhumuni ya hafla hiyo sio tu kuwaonyesha Wakenya uungwaji mkono kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa watu wa Haiti, bali pia kuonyesha utangamano na ushirikiano wao.
And that is why we at Africa for Haiti saw it fit that we establish this initiative so that we can bridge that gap and build a people-to-people relationship through culture, through music, through arts, dance, and many other activities.
To generate solidarity from the bottom in support of this deployment so that Kenyans can connect with this mission.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.